Naam, karibu mtazamaji na shukran tena kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Mimi ni Kamchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba Rais mteule William Ruto ameahidi kupunguza bei za unga na mbolea wiki ijayo baada ya kuapishwa kutwaa mamlaka kama sehemu ya mikakati ya kuboresha sekta ya kilimo. Ruto pia ametoa wito kwa Wakenya kulipa ushuru na kuhimiza mtindo wa kuweka akiba katika taasisi za kifedha. Rais mteule amesema ananuia kubuni serikali itakayokomesha madeni kutoka nchi za kigeni. Mwanahabari wetu Gichuki Wachira amehudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake kwa kina.
Jumapili ya mwisho kabla ya kuapishwa kwake kuwa rais wa tano wa Kenya, Rais mteule William Ruto amehudhuria ibada ya utoaji shukrani ya madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Maua, kaunti ya Meru. Ruto amesema ushindi wake kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti ulitokana na maombi na hali ya kujitolea kwa Mungu, huku akielezea jinsi alivyopingwa kwa vyovyote katika azma yake kugombea urais.
Hata tukaambiwa na hata tukishinda hiyo kura hatutashinda kwa sababu kuna deep state itaiba kura yetu. Kwa hivyo, kwa mipango na makadirio ya binadamu, sisi hatukukuwa ni watu wa kushinda, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, jameni.
Ruto na naibu rais mteule Rigathi Gachagua walielezea shukrani kwa wapiga kura wa eneo la Mlima Kenya kwa kupigia kura muungano wa Kenya Kwanza, huku wakitoa wito kwa Wakenya wote kushirikiana nao.
Na niseme rais wetu Uhuru Kenyatta tunamualika kwa heshima, hatuna maneno na yeye. Yeye atapata heshima yake akistaafu. Tumechukua nafasi kumwalika Kasarani akuje apeane uongozi mchana, watu wakiangalia, alafu aende nyumbani apumzike. Yale tumekubaliana ni mambo ya maana: bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndiyo mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo ni nyongeza tu ya kusukuma kazi.
Rais mteule ameahidi kupunguza bei za unga na mbolea wiki ijayo na kufufua uuzaji wa miraa katika masoko ya kigeni ili kufufua uchumi bila kuwa na madeni ya kigeni.
I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. Sheria ya Kenya kwa sasa haijatusaidia sana tuwe na akiba. We have a problem and a challenge of savings in the Republic of Kenya. We don't save, yet the Bible tells us that we should. You can never have an inheritance to leave to your children if you don't save. Tunaelewana?
Viongozi hao wa muungano wa Kenya Kwanza waliwahakikishia Wakenya kuwa mahitaji yao yatapewa kipaumbele na serikali ijayo. Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wataapishwa Jumanne tarehe 13 mwezi huu katika uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi huko Kasarani. Gichuki Wachira, Darubini.